Makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Yes, inapendeza, inapendeza. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nasikia mtu mmoja na hapa tuko wengi sana. We are more than 100. Na sauti ni mmoja tu, ni ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Mko wazima? Bado. Mko wazima? Amina. Karibuni kwa wageni wetu wenye wametoka mbali. Tusemezane mawili matatu. Wenyeji pia karibuni. Tufundishiane. Wacha tuamini na tuombe ni kwa ajili ya neno. Tusimame kwa ishara ya kumuonyesha Mungu mnamheshimu. Bwana huishie na kutawala, tunasongea mbele zako masaa haya tukisema ni wewe Ebeneza. Tazama Yesu, umetukutanisha mahali hapa tena tuko wazima. Yesu, tunaomba kibali chako mahali hapa. Yesu, tunakwenda kufundishana. Yesu, wacha ukatutie nguvu, ukanene nasi na ukatufungue masikio ya ndani na roho zetu kwa amani, ukatufungue hata macho ya ndani na masikio yetu ya ndani. Yesu, wacha ukanene nasi, tusiseme yaliyo yetu mbali yatokayo kwako kwa amani, tukikemea kila nguvu zote za yule mwovu shetani, roho zote za confusion ambazo zinaweza kuinuka kinyume na ibada hii, tunazikemea na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Wacha ukatawala na ukatamalaki mahali hapa, tuanzapo salama na kumaliza tukiwa wote tumebarikiwa. Sifa na utukufu zi juu yako, na ni kwako Yesu Kristo uishie na kutawala. Tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Neno la Mungu linasema vijana ndio wenye nguvu. Vijana ndio wenye nguvu. Sasa nashindwa wakati nasema Bwana Yesu asifiwe, nasikia amen ya mtu mmoja, nashindwa. Vijana mmezeeka vipi? Ha? Mmezeeka? Bado mko na safari ndefu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wacha tukafundishane neno la leo kutoka kitabu cha Mhubiri 12 kuanzia 1.
Mhubiri mlango wa 12 mstari wa kwanza inasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijaharibika miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hii. Mstari wa pili. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa gizani, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Neno linasema nini hapa siku ya leo? Tumkumbuke Muumba wetu siku za ujana wetu. Huu ndio wakati ambao mimi na wewe kama kijana ambaye ameteuliwa na Yesu tuwe mwangaza pale mtaani. Si eti unaokoka kuwa kanisani peke yake, nyumbani, mtaani, kijijini na hata mji mzima. Kama hapa Mombasa sasa niko hapa, najulikana kama nini, nimeokoka nikiwa hapa kanisani, lakini nikifika pale Nimevua ule wokovu, nimeuweka kando. Hiyo ndio inafaa? Hapana. Na hiyo hapana ni ya mmoja. Vijana hasa wa kiume, hata hakuna mmoja anaangalia mbele. Tunafaa kuwa vipi? Kama kijana wa Yesu ambaye ameokoka na amesimama imara, unafaa kuwa kielelezo pale nyumbani. Kama watu hawasikizani, unapiga magoti, unaomba, unamwambia Yesu, unaona kinachoendelea hapa, wacha Yesu utukufu wako kajidhihirishe. Na kupitia kwa hilo tu Mungu naye anajitukuza na watu unaona pia wanapatana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hapo unafanya nini kama kijana? Umemkumbuka muumba wako. Na siku eti ukiomba Mungu atende, unaanza kujisifu. Ukijisifu Mungu naye atakushukisha. Manake maandiko yanasema aliye juu, aliye juu, aliye chini. Bwana Yesu asifiwe. Amsomi ni maandiko, amsomi neno la Mungu. Ukweli, aliye juu mgoje chini. Hivyo ni kumaanisha mimi kama kijana nimekuja nimemwombea Selina hapa. Alikuwa amepagawa na mapepo, amepona, haya mapepo yamemuondokea. Naenda nikisema ingelikuwa sio mimi huyo, sijui angekuwa wapi. Hiyo ni kujisifu tayari. Naye Mungu hiyo kipawa anaondoa, anapea mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Kwa hivyo kama vijana tusimame na Mungu, tusijisifu. Pale mtaani julikana wewe ni kijana wa Yesu ambaye umeokoka. Mtu akikuita kwa huduma yoyote usikataa, ama useme mimi niko na kazi mingi sifanyi na mimi niko hivi na hivi. No, hiyo yako si muhimu kuliko ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Msomaji wangu umeenda mbali.
Nipo
Mhubiri 11 mstari wa kuanzia 9.
kuanzia mstari wa 9. Kitabu ni Mhubiri mlango wa 11 mstari wa 9. Nasoma kwa uwezo wa Yesu. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni.
Endelea mpaka 10.
10. Kwa hiyo ondoa majozi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hapo ndo shetani huwa anakamata vijana. Hapo ndo shetani anajua kukamata vijana. Anakudanganya, anakwambia si unajua hii andiko, twende mahali fulani nikakuonyesha. Mkifika pale, kama wewe ni msichana, unaanza kuvaa sketi yako, alafu unatembea vile unataka. Kama unavaa sijui ni inaitwa nini? Ha? Inaitwa nini? Mfateni huyo anajua. Kwa hivyo usidanganywe na hii andiko. Si kwamba eti inamaanisha upate za dunia. Ni umkumbuke muumba wako. Ukiwa kijana hivi umtumikie Mungu ukiwa na ujasiri. Kama amekwambia twende tukaonje pombe kidogo, unamwambia no.
Hii andiko haimaanishi hivi, ni kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote, mali zako zote. Si ati unaenda unalewa ama unafanya nini nini, no. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa hivyo kijana mpendwa, jitahidini, safari ni ngumu. Bila huyu Yesu, hata mimi nimepitia hapo, lakini kabla sijaokoka, kijana kama huyu akisimama na mimi ngumi, eti akiniambia nini, wote wenye tumesoma nao mpaka wakaanza kuniita sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi msichana ulio mahali hapa, si wakati wako wa kupigana, ni kuomba tu. Akikwambia hivi twende gate, no, unamwambia maandiko hayasemi hivyo, mimi nimeokoka na tunafaa kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kijana ambaye ni mvulana, wamama wako wenye wanataka vijana wadogo wadogo, wanasema sijui wako na wao ndo wako na nini. Kwa hivyo pia wewe usidanganywe, si eti ni wasichana peke yao wanadanganywa, hata vijana wanadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Twende katika kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake haitafakari mchana na usiku.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Hiyo ni kutamatisha haya yote yenye tumesemezana mahali hapa, ya kuwa wewe kama kijana usiende katika njia ambazo hazimpendezi Mungu. Kama unaona hili ni mbaya, wachana nalo. Kama unaona masengenyo ni mbaya, wachana nayo. Chochote utakachoona ni kibaya mbele za Mungu, ama chochote utakachoona pia we mwenyewe ukifanya hakitakupendeza, jua hata mbinguni mahali Yesu ameketi hakitampendeza. Kwa hivyo wapendwa, huyu dada anaitwa nani? Utatufundisha. Kwa hivyo kijana uliye mahali hapa na unayetutazama katika mitandao, ni uwe makini na uwe na mwelekeo mahali popote ulipo, uingiapo utokapo, uko namna gani? Umesimama ama umerudi nyuma? Na kama umesimama, angalia sana usije ukaanguka, maana shetani yuko mbioni. Hako mbioni kivipi? Ili kuangusha vijana, tusiwe na kizazi cha kesho, tusiwe na sasa. Hata hapa tulipo, msishangae kesho tukiwa hapa wachache sana, tukikutana watu wawili watatu, kisa na maana wamerudi nyuma. Lakini ombi langu ni sote hivyo tulivyo, twende mbinguni na tukutane na Yesu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa siku ya leo nafika hapo, na mbarikiwe sana.